Katika sehemu hii yetu ya pili ya kipindi chetu cha Dau la Iqra, msikilizaji, ndo meli yetu ishang'oa nanga, msikilizaji, ukiwa na mimi kijana mpole msikilizaji ndani ya idhaa hii iliyo tofauti. Mimi najulikana kama Abubakar Juma. Nilivyokueleza kutoka siku ya Jumatatu ni kwamba wenzangu bado hatutakuwa nao wiki hii, lakini Mwenyezi Mungu akitujalia wiki ijayo tutakuwa nao katika kipindi hiki, na asante sana kwa wote ambao tunazidi kupokea idhaa hii iliyo tofauti katika kuweza kufungulia na kuweza kuhakikisha kwamba tunatufuata pole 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 tunavyokwenda, msikilizaji, inakuwa ni fursa kubwa sana. 22 baada ya saa 2, msikilizaji, ni hapa ambapo nakukumbusha kuhusiana na wana M-Pesa. M-Pesa wanakuambia kwamba umekuwa katika safari yao msikilizaji miaka 18 bila kujua. Ni safari ambayo imekuwa ndefu, ya kueleza kwamba tulianza pale ambapo ulikuwa na simu lakini hukuwa unajua kwamba simu yako unaweza kumtumia mtu hata shilingi na ikamfikia na huyu mtu akaridhia. Ilikuwa lazima tubebane na mabunda ya pesa tusafirishe kutoka eneo moja hadi nyingine. Kwa hivyo ni safari ambayo imeweza kufupishwa kwa njia ya haraka sana. Leo hii hata mtu yuko ng'ambo ni M-Pesa tu, mtu anakuambia nina M-Pesa namba yangu basi nitumie, na inakuwa umemtumia na ameridhia. Kwa hivyo inamaanisha kwamba imesaidia sana katika safari hii. Wana M-Pesa wakisema kwamba ndo wamefikisha 18 years old, ni mtu ambaye sasa huyu anahitaji kitambulisho, ameishi na sisi msikilizaji. As M-Pesa turns 18 wanakuambia asante sana kwa kuwa katika safari yao msikilizaji. Na leo ndo maana tunamwalika ndugu yetu hapa Bwana Martin Muiruri. Martin Muiruri ni Customer Experience Executive katika shirika la SAFARICOM ama kampuni ya SAFARICOM, na atakuwa anatueleza kuhusiana na safari hii, na pia tukiwa katika safari hii M-Pesa inajipanua vipi, ni vipi ambavyo M-Pesa itahakikisha kwamba kuna other products ambazo zinamsuit huyu mwananchi katika safari yake msikilizaji ya kuweza kukua katika biashara. Nilivyokueleza katika biashara hivi sasa unafika tu biashara, hata kama ni kwa kuuza mandazi, kwa kuuza mtu anauza viazi, anauza nini, unapata mtu ameweka pale paybill number, mtu ameweka till number, unajua kwamba huyu ni mfanyikazi kweli msikilizaji. Basi bila kupoteza wakati nimkaribishe ndugu Martin, karibu sana.